Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, hali kadhalika na dira ya michezo kimataifa. Nikualika siku ya leo, jina langu ni Rajabu Msangi. Karibu tuwe sote. Tukianza na habari za kitaifa. Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kuanza mwezi Oktoba mwaka huu, shirika lisilo la kiserikali la Under the Same Sun limejitokeza na kutoa rai kwa wadau wote wa uchaguzi na kuwahamasisha walemavu na watu wenye ualbino kushiriki vyema katika kugombania nafasi za uongozi. Mwanahabari wetu Joyce Lamek ana taarifa zaidi.
Kwa upande wao, Under the Same Sun wanawataka wadau kama Tume ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyama vya kisiasa na wananchi kwa ujumla kuwa sehemu ya mchakato mzima wa kuhakikisha walemavu na watu wenye ualbino wanakuwa salama.
Sisi ambayo inajishughulisha na watu wenye ualbino tungependa kwanza kuona uchaguzi unakuwa shirikishi. Shirikishi ni kuona baadhi ya watu wenye ualbino wanagombea, at the same time nao wanapata fursa ya kupiga kura, yaani ile mazingira ya hofu yaweze kuondoka, sababu kama mtu hana hofu ina maana atashiriki, anaweza akafanya lolote katika swala zima la kuomba kuchaguliwa, kwa atapata kupata ridhaa ya wananchi, pamoja naye mwenyewe ku exercise zoezi la kupiga kura akiwa na vigezo kama vinavyojulikana vilivyoainishwa na Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo tungependa hayo mambo yatokee, na tusingependa tena kusikia wakati wa uchaguzi basi kuna watu wenye ualbino wanapata changamoto, aidha viungo vyao vinanyofolewa, makaburi yanafukuliwa, mauaji, ukataji wa viungo. Tungependa yani nchi iwe shwari kwa kipindi hiko, ili kuweza kutoa fursa watu wenye ualbino waweze kushiriki katika kuchagua na kuchaguliwa.
Je, Under the Same Sun wanaona dalili za uwepo wa vitisho kwa watu wenye ualbino?
Kwa sasa hivi no, tunaomba kuna hali ya utulivu ambayo kusema kweli sasa hivi ukisikia hata kama ukifuatilia media katika masuala mazima ya ukataji wa viungo kama vile vimepungua fulani. Kwa tungependa hii hali iendelee ili watu wenye ualbino waweze kupata fursa ya kufanya hivyo vitu viwili vinavyokuja mbele, kuchaguliwa na kuchagua watu wanaowataka kuwaongoza.
Ni ushirikiano gani ambao Under the Same Sun watautoa kwa watu wenye ualbino katika kipindi cha kampeni na uchaguzi?
Kweli sisi kama shirika ambalo tunatetea watu wenye ualbino hatuwezi kusema kwamba tutaingilia harakati za uchaguzi, kwa sababu pale utakuwa tayari umeingilia itikadi na vyama mbalimbali, kwa sababu lazima atakuwa anatoka kwenye chama fulani. Kwa hiyo hatutafika hatua hiyo, lakini watakapohitaji ushauri wa namna ya kuweza kufanikisha kampeni, kama labda ni namna gani ataweza kufanya kampeni zake bila kuhakikisha anapata madhara kwenye ngozi yake, namna gani atakavyoweza kuwa labda anahakikisha labda swala lolote ambalo linahusiana na afya yake labda au linahusiana labda na uoni au namna mambo ambayo yanahusiana na afya yake katika kufanikisha zoezi lake la uchaguzi. Hapo tunaweza tuko tayari kwa ajili ya kutoa ushauri, au kama ni namna ya labda kama atahitaji baadhi ya vitu ambavyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba tuta provide, lakini ni jambo ambalo kama kuna uhitaji wa kuwasiliana na sisi basi tunakaribisha.
Tathmini ya Under the Same Sun katika suala zima la uelewa wa watu wenye ualbino kuelekea uchaguzi mkuu likoje?
Miaka 11 iliyopita na leo unaona kwamba tofauti mkubwa sana, kwa maana kwamba hata ushiriki wa watu wenye ulemavu wenyewe kwenye ngazi mbalimbali za kimaamuzi unaongezeka. Unaweza kuona kwamba mwaka 2005, 2010, mpaka 15, 15 mpaka sasa 20, unaona kwamba tuna mbunge mmoja mwenye ulemavu wa viungo bungeni na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu watu wenye ulemavu Mheshimiwa Stella Ikupa. Lakini pia tunao madiwani wenye ulemavu mbalimbali, wenye ualbino na kadhalika. Lakini pia tuna taarifa zinasema kwamba kwa uchaguzi mkuu wa mwaka jana wa serikali za mitaa watu wengi sana wenye ulemavu wajitokeza wakiwemo wenye albino, na wanaweza kufika labda 40 au 30 nchi nzima, ambao ni viongozi wa serikali za mitaa kwa mamlaka mbalimbali za huko chini, aidha wenye vitu vya vijiji, wenye wajumbe wa serikali, serikali za mitaa. Kwa hiyo unaona kwamba uelewa wa jamii husika, lakini pia na kuhamasika kwa watu wenye ulemavu wenyewe wakiwemo wenye albino unaongezeka siku hadi siku, kwa maana kwamba hata namba ya wanaojitokeza kugombea inaongezeka. Utaona kwamba kama nilivyosema, uchaguzi mkuu 2005 hatukuwa na mgombea mwenye ulemavu yoyote kwenye ngazi ya ubunge, diwani, hata urais.
Kwa mujibu wa Under the Same Sun, mauaji ya albino yamepungua hadi kufika asilimia 90 ukilinganisha na miaka 10 iliyopita.
Joyce Lamek, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukran sana Joyce Lamek kwa taarifa hiyo inayotupelekea taarifa nyingine isemayo, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha amesema kuwa vitabu visivyo na ubora vilisababishia hasara serikali kufuatia usimamizi na utendaji mbovu uliokuwepo siku za nyuma. Taarifa zaidi na Aisha Salum.
Ameyasema hayo leo kwenye uzinduzi wa vitabu vipya uliofanyika katika Taasisi ya Elimu jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha, na kusema kuwa kwa sasa vitabu vilivyopo katika shule zetu ni bora, na kusisitiza kuwa shule yoyote ya binafsi ikitumia vitabu visivyo na ubora itachukuliwa hatua za kisheria, huku akiipongeza timu nzima ya Taasisi ya Elimu katika kuhakikisha mitaala inaenda vizuri.
Uwepo wa vitabu hivi kwa ngazi hii utasaidia wanafunzi hawa kujifunza kwa usawa kama wanafunzi wengine. Timu iliyopo sasa TET walirithi mazingira magumu sana. Mazingira ambayo kulikuwa na uholela na uovyo usiomithilika ulioletea serikali hasara kubwa kwa kuwepo vitabu ambavyo havikuwa na quality, havikuwa na ubora wowote. Ilibidi tuondoe vitabu mashuleni visitumike, na kwa kipindi fulani tukabaki hatuna kabisa vitabu, na ni kwa sababu ya utendaji mbovu ambao ulikuwepo wakati huo, lazima tuseme, sio la kuficha. Lakini baada ya timu ya sasa kuanza kufanya kazi chini ya Dr. Aneth Komba pamoja na wakurugenzi waliopo na wafanyakazi wote ambao mmewaona hapa tena wakiwa na kwa kweli wakiwa na mwamko mkubwa sana kwa kweli, katika kipindi kifupi sura ya shughuli ya usimamizi wa uchapishaji vitabu na mitaala imeenda vizuri, na sasa tunakaribia kumaliza kabisa changamoto ambayo tulikuwa nayo ya vitabu.
Naye mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania Dr. Aneth Komba alikuwa na haya kusema.
Uandishi wa vitabu unafuata mchakato mrefu na ambao unafanyika kwa kuhakikisha kwamba vitabu vinatoka vikiwa bora. Kwa hiyo kuna hatua nyingi, kuna hatua karibuni 7 zinazofuatwa kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba vitabu vinavyoandikwa ni bora. Na hatua zote hizi zinasimamiwa na wataalamu ambao ni wabobezi katika masomo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukujulisha kuwa mpaka sasa kwa upande wa shule zinazotumia lugha ya Kiingereza katika kufundisha na kujifunza, Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha kazi ya uandishi na kuchapa vitabu vya masomo yote kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi, darasa la kwanza mpaka la tano. Vitabu hivi ni kwa matumizi ya shule za umma na shule za binafsi. Na kwa sasa taasisi inaendelea kukamilisha kazi ya kuandika na kuchapa vitabu vya darasa la 6 na la 7. Kazi hii inatarajiwa kukamilika mwezi Aprili mwaka 2020.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Asante sana Aisha Salum kwa taarifa hiyo inayotupelekea taarifa nyingine isemayo, Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imepiga marufuku watu wenye ulemavu na ombaomba kukaa mitaani na kuomba msaada wa fedha na vyakula. Hatua hii ni katika utekelezaji wa sheria hii ya kudhibiti ombaomba iliyotungwa na manispaa hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lucia Eustach.
Ni sheria ya kudhibiti ombaomba katika manispaa ya Ilala, ambapo mstahiki meya wa manispaa ya Ilala Omari Kumbilamoto amesema kuwa utekelezaji wa sheria hiyo unalenga kutengeneza muonekano mzuri wa manispaa hiyo. Manispaa ya Ilala imeanzisha kambi maalum ya kuwahifadhi ombaomba hao watakaochukuliwa kutoka katika mitaa mbalimbali ya manispaa ya Ilala kwa kufuata mchakato maalum.
Lengo letu sisi kwamba wewe ombaomba utakayekaa barabarani, kama upati pesa huwezi ukakaa pale, utarudi tu.
Lakini watu wanasema kwamba wao wanatoa kama msaada tu kawaida. Pengine hili mnaweza ukaliweka vipi sana?
Sawa, hilo liko vizuri. Ni kweli kwamba unatoa kama msaada. Mfano mimi nimekutana na wewe, wewe una shida na kusaidia, hii haina shida. Sasa wale wamefanya kama vile ile ni ajira. Ndio hilo swala ambalo sisi tunalolipigia vita, lakini manispaa ya Ilala haijakataza, nazungumza kama mstahiki meya, haijakataza mwananchi yoyote kumsaidia mwenzie, hatujakataza. Hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba tusaidiane mwenye shida.
Mtu ana shida unamsaidia, hata huyo Mungu tunamuomba sisi kila siku. Lakini tulichokataa sisi kufanya ile kama ni biashara, unaamka asubuhi unaenda kuomba kwenye yale mataa, hiyo ndio tumepiga marufuku.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, ni kosa kusaidia mlemavu na ombaomba kwa mujibu wa sheria za kuzuia ombaomba zilizotungwa na manispaa mwaka 2019. Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wananchi wamesema kuwa sheria hiyo sio sawa na inahitaji kuzingatia zaidi utatuzi wa tatizo hilo kwa kutazama chanzo cha uwepo wa ombaomba.
Sheria imetungwa na serikali na kilichotungwa na serikali ujue kama kishapitishwa tayari kinakuwa kishapitishwa tayari, ila kwa mimi naona kama sheria kama ina ukakasi fulani namna ukakasi ambao nauona kwenye sheria hiyo, kwa sababu unaposema kwamba mtu anayetoa akamatwe na anayepokea akamatwe, mimi naona kama hapo kuna ukakasi. Kwa sababu gani? Siku zote lazima tuangalie kama nchi itaangalia na itakuwa inamuogopa Mungu. Siku zote mtu anayetoa hana makosa, ila mwenye makosa anayepokea. Alafu kitu kingine vile vile lazima kiangaliwe, yani iangaliwe kwa nini watu wamekuwa omba omba wamekuwa wengi, tatizo nini? Ndio kiini chenyewe hicho. Kwa sababu ukikimbilia tu kwenye kutoa hukumu, kwenye kutengeneza, yani ukikimbilia tu kwenye kutoa hukumu, kutengeneza sheria kali za kuzuia omba omba, mimi naona mwisho wa picha unaweza ukakamata omba omba wengi na watoaji wengi, ukaenda kuwajaza tu kwenye magereza huko, matokeo yake ikawa watu wanatumia pesa ya serikali pasipo kuwa na msingi wote. Mimi naona swala la msingi kwanza, hao wenyewe wangekaa chini wakatafuta solution ya hili, na solution ya hili ni kukuza uchumi tu.
Familia ibebe jukumu hilo kuwalea, kama ni watoto wenye yatima, familia ipo, kuna wajomba, kuna mashangazi, kuna mama wadogo, sawa. Wabebe jukumu hilo, wabebe, wasije kukaa barabarani.
Kama serikali imeshawaandalia tayari mazingira ya wao kwenda kuishi, sawa, eh? Hiyo itakuwa imesaidia. Lakini kama utaratibu huu wa kuwakamata na kuwapeleka labda gerezani au sehemu nyingine yoyote ile pasipo kuandalia watu, kwa sababu watu wanaendelea kuishi na hali zao duni bado ziko vile vile, bado haijakuwa ni kama ni utatuzi wa swala, isipokuwa wawaandalie kwanza mazingira.
Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu yoyote atakayesaidia mlemavu atapigwa faini ya 200,000 papo hapo, na ikitokea mhusika ameshindwa kulipa papo hapo Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu yoyote atakayesaidia mlemavu atapigwa faini ya 200,000 papo hapo, na ikitokea mhusika ameshindwa kulipa papo hapo atapelekwa mahakamani na kulipa faini ya shilingi 300,000 au kifungo miezi 12, yaani mwaka mmoja. Lucia Eustache, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kongamano la kilimo biashara lililokutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo na kuambatana na maonyesho ya kilimo limefanyika leo jijini Dar es Salaam, huku wakijadili mada madhubuti na changamoto zinazoikumba sekta ya kilimo. Taarifa zaidi na Akrim Kumbata.
Akizungumza katika kongamano la kilimo biashara linalowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta hiyo mahususi katika maendeleo ya uchumi wa viwanda, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Innocent Bashungwa amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa kongamano hilo.
Nchi tumepiga hatua kubwa sana, na nimeona nifungue mjadala kwa kuweka hizi pila mbili wakati tunajadili tuzifikirie. Kuna pila ya uzalishaji, changamoto kama waliotangulia kusema zinafahamika. Sasa badala ya kuwa kwenye forum moja hadi nyingine kuzungumza yale yale, mimi wito wangu katika forum hii kama ulivyosema dada Jacqueline, tuangalie fursa zilizopo mbele yetu, rolu ya kila mdau katika kufanya kila mmoja katika eneo lake, indirectly tunakuwa tunatatua zile changamoto. Kwa hiyo tutatumia muda mzuri sana kuangalia. Mimi huwa napenda kutumia ule mfano, ukichukua maji ukaweka kwenye glasi, kuna mitizamo miwili. Mmoja anaweza akasema the glass is half empty, lakini mwingine akasema the glass is half full. Sasa kwenye upande wa kufungamanisha kilimo na viwanda, the glass is half full. Kwenye pila ya miundombinu tu tunaenda vizuri, hiyo nguzo imesimama imara. Sasa tushirikiane kwa pamoja kujenga nguzo ya sekta za uzalishaji na tushirikiane kutatua changamoto zake ili na yenyewe nguzo hiyo isimame imara, na tukizibridge. Sasa hapo ndipo tunakuwa na nchi ya Tanzania Ambayo ina uchumi wa viwanda, kipato cha kati, lakini very keyword endelevu, kwa sababu sustainability katika ujenzi wa uchumi wa viwanda ni jambo la muhimu sana.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema kuwa tafiti nyingi zinazohusiana na kilimo zimekuwa zikifanyika, lakini utekelezaji wake imekuwa ni tatizo.
Vingi ambavyo vitajengwa katika taifa letu ni viwanda vinavyohusiana na sekta ya kilimo. Sasa sisi nini tunafanya kama Wizara ya Kilimo? Pamoja na uwepo wa mipango ya mabadiliko ya sera na sheria, lakini sasa hivi tunafanya jitihada kubwa sana kwa kutumia sheria zilizopo na sera zilizopo ambazo zina mapungufu kama na modo ambazo ni hybrid, kwa sababu hatuwezi kukaa kusubiri kwamba kesho mpaka tubadilishe sheria ndio tuweze kufanya jambo fulani. Ameniuliza swali zuri sana, mnafanya nini kuhakikisha kwamba kule katika primary level tuweze kuona hizo processing na industrialization inaanzia katika primary level? Moja, mfano kwenye sekta ya mbegu, kama wizara sasa hivi tunaanza jitihada za kwa sababu tuna mazao karibu 87 katika nchi, hatuwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaongeza focus kwenye maeneo ambayo ni priority kwenye uchumi wa nchi. Mfano sasa hivi tunazungumzia swala la investment kubwa kwenye seed, kwenye sunflower. Kwa nini tunafanya investment kwenye seed, kwenye sunflower? Kwa sababu Watanzania wengi wanaozalisha alizeti, sehemu kubwa, wakati kama nchi tuna mahitaji ya zaidi ya tani 5,000 ya mbegu ya alizeti, mbegu ambazo ni improved zinazoenda sokoni ni wastani wa asilimia 10-15 kwa sasa. Asilimia 85 ya mbegu zinazozalishwa ni zile ambazo wanaita recycling, ni zile zile za mababu na mababu tunazirecycle. Sasa ili mbegu ambazo ni OPV na hybrid ziweze kupatikana kwa gharama nafuu kwa mkulima, kwa sababu ukiichukua hybrid seed paketi ya mfuko wa kilo 2 ni zaidi ya shilingi, mwaka jana ilikuwa ni karibu shilingi 60,000 70,000. Lakini wakati huo huo OPV ni karibu shilingi 30,000. Sasa mkulima gani anaweza kufanya kutumia mbegu hizi? Kwa cha kwanza tunachokifanya kama wizara sasa hivi, tumekuwa na huge discussion kwenye eneo la sunflower, na mimi nitaka nitumie nafasi hii kuwaomba private sector. Tumekuwa na kao na financial institutions. Hatuwezi ku break through kuongeza uzalishaji. Viwanda vyote vilivyoko katika nchi installed capacity wanahitaji tani 900,000 za mbegu ili waweze kuzichakata kupata mafuta. Sasa hivi sisi tunazalisha kama metric tons 50,000 60,000 za mafuta ya kula, lakini uzalishaji tunazalisha tani 250,000 300,000. Ni karibu nusu, haifiki hata nusu ya uwezo wa viwanda vyetu vya ndani. Kwa nini? Moja, hatuna mbegu za kutosha. Kwa hiyo tumekaa na taasisi za fedha, Tanzania Bankers Association, tumejadiliana kwa kina kuja na hybrid model ambayo itazifanya taasisi za uzalishaji wa mbegu za serikali ambayo ni ASA, lakini wakati huo huo private sector waweze kupata financing kuweza kuinvest kwa mwaka mmoja miwili, tuweze kuondokana na tatizo la mbegu zisizokuwa na ubora katika eneo la sunflower. Na tume equate investment tunayohitaji katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Na mimi nishukuru kwa dhati kabisa Tanzania Bankers Association, na nawaona hapa wenzetu wa CRDB wapo, ambao tumeshiriki nao katika hichi kikao, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwamba tusipotatua tatizo la mbegu ambalo liwe na kwa sababu kama nchi, wakati mkulima yuko shambani, Ndio taasisi za uzalishaji wa mbegu nazo ziko shambani kuzalisha mbegu ambayo mkulima anaihitaji. Kwa hiyo matokeo yake hazipatikani, na kizipatikana zinakuwa ghali.
Aidha, naye waziri wa ufugaji na uvuvi Luhaga Mpina yeye amejikita kuzungumzia kuhusiana na ufugaji na uvuvi.
Katika sekta ya mifugo na uvuvi unazungumzia viumbe hai, unazungumzia wanyama ambao mustakabali wa maisha yao lazima ukubaliane na sayansi, lazima ukubaliane na njia endelevu za kuwatunza. Kwa hiyo la kwanza, ili uweze kuwa na viwanda, la kwanza ili uweze kuwa na uzalishaji, la kwanza ni kuhakikisha kwamba wako salama na misingi yao ya kuwa endelevu yote inazingatiwa. Kwa hiyo la kwanza ni lazima uhakikishe kwamba una njia sahihi za kudhibiti, kuhakikisha kwamba watu wote wale ambao wanaweza kuathiri ukuaji wake au uzaliaji wake unadhibiti. Lakini pia mazao haya yanashindana na mazao mengine ya nchi zingine. Sio Tanzania tu tunaozalisha samaki, sio Tanzania tu tunaozalisha maziwa, sio Tanzania tu tunaozalisha nyama, sio Tanzania tu tunaozalisha viatu. Kwa hiyo lazima uwe na control pia ya kuhakikisha kwamba viwanda vyote katika nchi mbalimbali zinapotaka kuingiza bidhaa zake hapa nchini zinadhibitiwa, kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote yule atakayeingiza bidhaa kutoka nje hapa kwa njia za panya, kwa maana kwamba atakwepa kodi, kwa maana ya kwamba hatapata vibali, kwa maana ya kwamba hatakaguliwa bidhaa zake kuhusu ubora wa bidhaa anazoingiza, kwa sababu akiruhusiwa yule, hakuna mzalishaji atakayezalisha hapa, hakuna mzalishaji atakayeenda kuvua, kwa sababu samaki watakuja kutoka nje walioisha muda wa matumizi na watauzwa kwa bei ndogo, alafu hakuna uvuvi hapa utakaofanyika. Lakini na kwenye ufugaji hivyo hakuna atakayenunua ng'ombe wa maziwa, kwa sababu maziwa yatatoka nje, hayajakaguliwa, hayana vibali, yataingia hapa nchini, yatauzwa bei ya kutupa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atafanya biashara yoyote, na wala wenye viwanda kama wamefanikiwa kuvijenga watavifunga. Kwa hiyo unachofanya la kwanza ili uweze kulinda wazalishaji wako ni kuwa na proper control.
Lakini pia Angelina Ngalula, mwenyekiti wa TPSF, yeye amezungumzia kuhusiana na gharama kubwa ya mbolea.
Fahamu tija ya uzalishaji wa mazao Tanzania bado ni ndogo ukilinganisha na wenzetu, na matumizi ya mbolea ni moja ya sababu mojawapo inayochangia katika kuongeza tija. Tanzania tuna mfumo mzuri wa ununuzi wa pamoja wa mbolea, bulk procurement, ambayo umesaidia gharama ya mbolea kupungua kwa kiasi fulani. Sote tunafahamu gharama kubwa ya mbolea inasababishwa na usafirishaji. Ni moja ya eneo kubwa linalochangia katika bei kubwa ya mbolea. Pamoja na faida tunayoipata kwenye mfumo huu, kuna mambo mawili ambayo ningependa kuyaweka mbele ya kikao hiki ili tuweze kuyachakata na mwisho tupate jibu. Jiografia ya nchi yetu imetupa nchi zaidi ya 6 ambazo zina mahitaji makubwa sana ya mbolea, na nchi zote hizi hazina viwanda vya mbolea, zinategemea mbolea kutoka nje. Tunayo fursa kubwa ya kuifanya nchi yetu kuwa kitovu cha uuzaji wa mbolea. Tukachukua matumizi ya mbolea ya nchi hizi, tukaagiza kiwango kikubwa cha mbolea kwa pamoja, tukasambaza kwenye nchi za SADC na baadhi ya nchi za EAC kutokea Tanzania. Nafikiri wengi mnafahamu maana na faida za economy of scale.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Zola inayojishughulisha na masuala ya nishati mbadala, Yusuf Nassor, amesema kuwa taasisi hiyo imeanzisha kampeni maalum ya Bukua na Zola, hali ambayo itaifanya kampeni hiyo kuwa mahususi kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vyema mitihani yao ya mwisho. Taarifa zaidi na Bupe Mwakyusa.
Swala la elimu ni swala ambalo limeelezwa kuwa la msingi katika kila nyanja. Baadhi ya wadau wamejaribu kuandika kuwa elimu ni mwanga wa maisha, elimu ni bahari, hata baadhi kutaja kuwa elimu ni ufunguo wa maisha.
Katika hali ya kuhakikisha kuwa swala hili la elimu linaenda ipasavyo, kampuni ya Zola Tanzania imeanzisha mfumo wa utoaji zawadi kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha nne, lengo ikiwa hamasa katika masomo yao na kuamsha ari.
Na leo hii tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja, tunazindua kampeni yetu ya Bukua na Ushinde na Zola. Na nia na madhumuni ya kampeni hii ni kuleta hamasa kwa vijana wetu hawa wa kidato cha nne. Nini tunafanya? Wale wanafunzi wote ambao wako kwenye kidato cha nne cha mwaka huu ambao wataenda kufanya mitihani yao miezi inayokuja michache, wale washindi wote ambao watakuwa ni top performance tunasema tutawazawadia mitambo ya Zola bure. Na hii ni hasa kuleta motisha, tuhakikisha kuwa vijana hawa wana perform, lakini pia wanakuwa ni vijana bora. Kwa hiyo kampeni hii ni kampeni endelevu, ni kampeni ya miaka 5 ambayo tunailaunch nchi nzima. Juzi tulikuwa Kisarawe, leo tuko wilaya ya Ilala, lakini pia tutaenda kwenye wilaya nyingine na kuhakikisha tunaleta hamasa hii. Na nia ni madhumuni yetu, tunasema Zola tumekuwa katika soko hili kwa miaka mingi, tumepokelewa vizuri na Watanzania na sisi tunarudisha kile kidogo tulichokuwa nacho kwa Watanzania, lakini pia ni kuhakikisha tunaunga jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kila mtoto wa Mtanzania anapata elimu, lakini sio elimu tu bali ni elimu bora. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuhakikisha katika hilo linafanikiwa na kuleta hamasa kwa vijana wetu hawa ili kuhakikisha wanakuwa ni Watanzania bora ambao kesho wataingia kwenye soko la ajira na kuweza kuendeleza nchi yao. Zola ni kampuni ya nishati mbadala, nishati ya jua. Kwa sisi tunachofanya, tuna mitambo tofauti ambayo inakuwezesha wewe. Kama unavyoona hapo mbele tuna mitambo tofauti. Kwa hiyo kuna mitambo ya nyumbani, kuna mitambo ambayo ya viwanda vidogo vidogo ambayo tunaweza mwananchi wa kawaida akatumia hii kwa kutumia nishati mbadala. Na nia ni madhumuni ya kumwezesha Mtanzania anapata mwanga, lakini pia anapata mtambo kwa bei nafuu. Kwa hiyo sisi tunamwezesha Mtanzania kumiliki ule mwanga, lakini kumiliki mwanga kwa bei nafuu pia.
Je, wadau wa elimu wameipokeaje kampeni hiyo? Lauri Temba ni mmoja wa wadau wa elimu kutoka manispaa ya Ilala.
Swala hili ni zuri sana kwa sababu sisi tunahimiza watoto wasome hivi hivi, yani wasome sawa. Tunawauliza watoto, wewe unapenda kuwa nani watoto eh? Alafu watoto wanakuambia wanachotaka. Mwingine anasema mimi nataka kuwa daktari, mwingine anasema mimi nataka kuwa mwanasheria, mwingine anasema mimi nataka kuwa rubani. Basi mimi namwambia soma kwa makini, soma sana, sawa. Sasa anakuja Zola, anakuja huyo Zola anawaambia bukua ushinde, kitu kile kile ambacho sisi tunawaambia watoto. Tena wanawaambia kwamba kuna zawadi. Kwa hiyo basi mimi nimewapenda sana, kwa sababu kwa kweli mimi nilikuwa natafuta zawadi, ningekuwa naweza kupata zawadi ya kuwapa watoto watakaofaulu, sawa. Kwa hiyo hawa ni kama mapartner wetu sasa, sababu wanawazawadia watoto wanaosoma kwa makini ili wafaulu. Kwa hiyo jambo hili tumelipenda sana.
Bado suala la elimu linapaswa kutiliwa mkazo. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Bupe Mwakyusa kwa taarifa hiyo inayotupelekea taarifa nyingine isemayo baadhi ya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam wamewaasa na kuwashauri vijana wenza kujishughulisha na kazi pasi na kutegemea wakina mama kiuwezeshaji. Tupate taarifa zaidi.
Vijana wengi wamejisahau na wamesahau kwamba maisha yamebadilika. Ya zile zama za zamani tofauti na za sasa. Sasa hivi ukiwa kijana kama kijana katika umri wako unatakiwa upambane kutokana na wakati uliopo, ili kusudi ikifika umri wako sawa wa kusema kiutu uzima au uzee, uwe kidogo na hali nzuri kiafya na kiakili pia, sawa. Lakini ukiwa kama kijana alafu ukiwa unajirahisisha bila kujali kwamba ni mvulana au msichana, ukiwa unajirahisisha unachoka mapema. Umeona, unachoka mapema sana. Kama mtu anapata bahati ya kusoma, ya kwenda shule, basi asome sana, na kama mtu anapata nafasi ya kazi afanye sana, na kama mtu amepata biashara basi atulie sana, sawa. Swala la mapenzi lina muda wake na lina umri wake. Umeona, na swala la umri kuna range ya kuelewa. Hata kama mvulana sawa, labda mke ambao unahitaji uwe naye katika mahusiano amekuzidi umri, kuna age sawa, kuna age, hata kama amekuzidi sio mbaya, lakini ifike hatua swala la umri lizingatiwe afu liheshimiwe.
Mimi kama mimi useme niolewe na nimuoe mtu ambaye amenizidi umri au analingana na mamangu, da, aisee, hata kidini aisee sidhani. Japokuwa ndio inaruhusu, lakini maisha yamebadilika sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi nishauri tu kwamba wasome na kama ni kazi au biashara basi wafanye, alafu wajikite sana katika swala la utafutaji na wajipende wao wenyewe.
Mimi naitwa Mohamed Ramazani, mzaliwa wa Dar es Salaam hapa, naishi Magomeni. Ningewashauri vijana wenzangu, tusikae mtaani, tufanye kazi, tupate riziki. Mimi mwenyewe nipo hapa nahangaika, nabeba beba mizigo, napata riziki. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, vijana tusikae tu mtaani, tufanye kazi tupate pesa.
Kwa majina naitwa Bakari Rajabu Mshana, nifanya biashara ndogo ndogo hapa nguo. Nilikuwa na washauri vijana ambao wako mtaani ambao hawapendi kufanya kazi, wanapenda ni kwamba nilikuwa na washauri hivi wafanye kazi, waachane na mambo kama hayo. Kwenye jamii sasa hivi ni kutafuta maisha na wala sio kutazama mambo mengine. Watu kama hao kwa kweli na washauri waachane na mambo kama hao, wao wafanye mambo yao tu, yani bado wao umri wao ni mdogo.
Ile ungepata mama na miaka 70 na ana pesa na atakutunza kila kitu, ungefanya?
Hapana, kwa kweli sitakubaliana na swala kama hilo kwa sababu huko nkulelewa, alafu mi ni kijana ambaye najitambua, naweza nikatafuta na nikawa na maisha yangu mazuri tu.
Mi kwa jina naitwa James Robert, nipo hapa nafanya biashara ya viatu. Mimi ushauri wangu kwa vijana wasiopenda kufanya kazi, kwanza wanaweza kajiingiza, inakupelekea kukuingiza katika vikundi vibaya kama hutaki kufanya kazi. Sababu moja faida ya kufanya kazi, ina maana itapelekea wewe kujitegemea kama kuingizia kipato. Kazi inakufanya upate kukuingizia kipato cha kukukimu kimahitaji, au si? Lakini kama hutaki kazi, ina maana utakuwa mwizi, utakuwa mvuta bangi, utaishia kwenye majanga mengine mengine tu. Kwa hiyo ushauri wangu ndo huo kwamba vijana inatakiwa wajitume, wafanye kazi ili wapate kujitegemea.
Na kwa taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi, nikirejea ni wasaa wa habari za kimataifa.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Nchi mbalimbali zimeendelea kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, hatua ambayo imechukuliwa na nchi ya Saudi Arabia kudhibiti kusafiri maeneo mbalimbali ya kidini. Mwanahabari wetu Ibrahim Chawe ametuandalia habari za kimataifa.
Serikali za mataifa kadhaa zinachukua hatua ya kupambana na janga linaloelekea kuikabili dunia la virusi vya korona, wakati idadi ya watu walioambukizwa nje ya China ikipita wale walioambukizwa ndani ya nchi hiyo. Australia imeanzisha hatua za dharura na Taiwan imepandisha kiwango cha kuchukua hatua kuhusu janga hilo kwa kiwango cha juu, siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumteua makamu wake wa rais Mike Pence katika nafasi ambayo atahusika na mapambano dhidi ya mzozo huo wa kiafya unaoikabili dunia. Marekani na Korea Kusini zimeahirisha shughuli zao za pamoja za kijeshi ili kupunguza kusambaa kwa virusi hivyo ambavyo vimejitokeza katika maeneo mbalimbali duniani. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kuwa nchi yake ambayo ina watu 23 walioambukizwa na virusi hivyo inachukulia hali hiyo katika kiwango kikubwa, na hospitali zimepewa amri ya kuhakikisha kuwa madawa ya kutosha yanapatikana pamoja na vifaa vya kuwakinga wauguzi na wafanyakazi. Masoko ya hisa yameporomoka zaidi, bei ya mafuta pamoja na hati fungani za serikali ya Marekani zikiingia katika hali ya mdororo, wakati ishara zaidi za kusambaa kwa virusi hivyo duniani zikiongeza hofu kwa kutokea janga la mzozo huo. Wakati huo huo, Saudi Arabia hii leo imesitisha safari za kuelekea katika maeneo matakatifu ya Kiislamu kuhusiana na hofu ya janga la virusi vya korona baada ya miezi kadhaa kabla ya ibada ya Hija. Hatua hiyo inajiri wakati Mashariki ya Kati ikithibitisha visa 220 vya maambukizi ya virusi hivyo. Akitangaza uamuzi huo katika taarifa yake, waziri wa mambo ya nje wa mjini Riyadh amesema kuwa Saudi Arabia imejitolea kuunga mkono juhudi zote za kimataifa za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona na kuwahimiza raia wake kuwa waangalifu kabla ya kusafiri katika mataifa yaliyokumbwa na maradhi hayo. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumefika tamati mtazamaji katika Dunia Duara siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Rajabu Msangi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Siku zote tunakwambia Mlimani TV, elimu kwanza.